Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم يجعل الولدان شيبا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu Waislamu, ninaurejelea mfano ambao nimepata kurejelea mara kadhaa, sawa na mada ambayo ipo mbele yetu. Wewe mkazi wa Bujumbura, umempokea mgeni wako kutoka Kenya. Huyo mgeni kwa mara ya kwanza anafika Burundi, yuko chini ya uwenyeji wa jamaa yake huyo wa Burundi, lakini umemsoma mgeni wako, rafiki yako huyu, mmeshibana, jamaa yangu huyu kipenda roho chake mpira wa miguu, huyu kutoka Kenya. Burundi au Bujumbura wakati huo kutarindima timu mbili zitaingia uwanjani ambazo ni timu bingwa kabisa hapa nyumbani. Yule wa Burundi anaona ni fursa nzuri kumkirimu mgeni wangu, hii ndiyo starehe yake, amempeleka uwanjani. Lakini walivyofika mapema tu, timu zile hazijaingia uwanjani, na ghafla marefa wale waliingia na wachezaji wawili tu ambao ndio makapteni wa timu, wengine wote katika timu hawajaingia uwanjani. Makapteni wanaingia na marefa. Yule kura anamwambia jamaa yake, wale wa kijani na wewe. Tunaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa umma, tulitakiwa ili tutembee salama tufanane na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kama hao wachezaji watatoka ndani kule wamefanana na makepteni wao, jezi ni zile zile, hawezi kuingia captain kavaa kijani na weupe, hao wakarudi na njano na weusi ndio wameingia. Hapana, dalili ya kuwa hii jezi amevaa captain wao, ndugu zake wakichomoza watavaa hivyo hivyo. Tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wetu. Ndugu zanguni, ili tutembee tufike panapomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi tufanane na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, mtume ambaye kana yajlisu ala al-ardi wa yakulu ma'a al-masakin, alikuwa wakati fulani anakaa chini mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula inawekwa hapo, anachangia na masikini wa zama zake sallallahu alaihi wasallam, na anakaa akiwasemeza na kuambia, mimi mtu tu kawaida, tofauti tu mtume wa Mungu, anakaa akiwapa nguvu ya kula sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasalu an ahli sufa, alikuwa wakati fulani anawauliza watu wa Sufa, hawa jamani, wale mafakiri wamenani, wamebobea katika ufakiri, wakaona tusiwe masikini duniani na masikini kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tiba ni sisi kujihusisha na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa misikitini, tukaweke kambi msikitini. Wakawa hawa wanaishi msikitini, ahlu sufa. Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauliza hao maahlu sufa, na wakati mwingine wayahmilu ilaihim taama, Anawabebea chakula sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye Mtume Muhammad. Akha baina almuhajirina wal ansar, amefika Madina akaunga udugu baina waliotoka Maka na wale wa Madina, akaunganisha udugu. Wewe wa Maka njoo, ndugu yako hapa Madina ni huyu, kwa kila kitu huyu ni ndugu yako. Madina mbebe huyu, muonyeshe mambo ya Madina, nendeni, huyo ni ndugu yako. Akha sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanafahamisha liyarfaa hajata fuqarai lmuhajirin, haya anayafanya ili shida za wale waliotoka Maka, bado wageni hawa, lazima wampate mwenyeji ambaye atawamulikia mazingira ya hapa Madina. Mtume anayafanya hayo kwa lengo moja tu na siasa kubwa, kuwaondolea wale wametoka Maka dhiki ya ufakiri. Ziyaratuhu lilmarid sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wakati fulani anawatembelea wagonjwa sallallahu alaihi wasallam. Zara yahudiyan faarada alaihi lislama, siku moja amemtembelea jamaa Myahudi. Myahudi huyu Mtume kamtembelea, na alivyofika pembeni ya tandiko lake anaumwa huyo jamaa, Mtume akaanza kumtolea dawa na kumpendezeshea Uislamu. Fa aslama, yule Myahudi akatamka shahada na kuingia ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameangaza siku moja akakaa kama vile anasumbuka mtume wetu. Masahaba wanamtazama Mtume anakusudia nini? Akasema Mtume, jamani, umepita muda, sikaagi muda wote huku na mtu sijamuona. Yupo mama yule mweusi ambaye huwa ana kazi ya kuokota okota uchafu msikitini na kufagia msikitini, taqumu masjida, anasafisha msikiti. Muda umepita umerepa, sijamuona yule mama anapita, yuko wapi? Masahaba wakainama, mmoja jasiri akajitolea akamwambia, subhanallah ya Rasulullah, yule mama alifishwa jana jioni na tulimzika usiku. Tayari alifishwa na tulimzika usiku. Maisha yake duni, si mtu ambaye alikuwa ni maarufu. Kwa hiyo amevofishwa tu mazishi madogo, wakamsalia wakaenda kumzika. Mtume alibadilika uso akawaambia masahaba, afala kuntum adhantumuni, kwa nini hamjanipa habari? Kwa nini hamjaniambia habari za kifo chake kuwa yule mama amefishwa? Jamani, nipelekeni kwenye kaburi lake, mlimzika wapi? Fadhahaba, Mtume akaenda mpaka kwenye kaburi la yule mama, wasalla ala qabriha, akaleta takbira nne akamswalia sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama ikawa ndiyo shekhe wote asimame na awe na madoktora na mashahada makubwa. Shekhe, kwa nini tunaswalia jinaza makaburini kule? Dalili ni hiyo, hakuna dalili nyingine. Mtume akaenda kumswalia yule mama ambaye kazi yake ilikuwa ndio hiyo tunaiona duni, kukaa nasafisha msikiti. Akawaambia, nipelekeni haraka kwenye kaburi lake, kwa nini hamjamwambia? Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia. Rasulul Umma sallallahu alaihi wasallam amemtembelea siku moja sahaba wake anaitwa Salman al-Farisi. Salman alivyompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqaddama lahu kisran yabisa. Salman siku hiyo kimfuko hayuko vizuri, akamkirimu Mtume mkate wa kukauka na chumvi. Zama hizo maisha kwao si mepesi kivile, mkate umekauka haupendezi na chumvi. Salman anasikitika. Kisha Salmani akasema, lau kana fi baitina khal la qaddamtuhu, maskini, kama ndani mwetu pengekuwa kuna sehemu ya siki basi ningeleta hapa. Mtume akamtazama Salman akamwambia, hasbuka minatakalluf, akutosha Salman kuacha tabia ya kujikalifisha, hii inatosha, ndiyo riziki amekujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Usijikalifishe jambo ambalo liko juu ya uwezo wako kwa ajili ya nini tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa kitafuna mkate mkavu ndani mwa Salmanu al-Farisi. Da'watu Abi Shuaib, wanazuoni wanatunukulia siku moja anapata taarifa kwa sahaba wake anaitwa Abi Shuaib, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeandaa chakula litaamin sanaahu li khamsa, kwa chakula ambayo ameiandaa kwa watu watano tu.
Hii inatosha kula watu watano. Taarifa inamfikia Mtume, bimaana Mtume aje na watu wanne sallallahu alaihi wasallam. Walivyokuwa wanakwenda, fatabi'ahum rajulun lam yud'a, akawafata mtu ambaye hajaitwa. Jamaa tu barabarani amemwona Mtume na watu wanne wanakwenda, huyu jamaa akajua huko kutakuwa bila shaka kuna kheri, na yeye labda njaa, akaungana na msafara wakaondoka wanakwenda. Mtume hajamrudisha yule jamaa, wamekuwa ni sita. Falamma balaghu baba, wakati walifika mlangoni, Abu Shuaib ametoka kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno la kwanza baada ya salam, Mtume alisema lisahibi da'wa, kwa yule jamaa aliyezitoa kadi na wito ule, inna hadha tabi'ana, hakika huyu jamaa ametufuata njiani tu akaungana na sisi akatufuata. Fa in shita ta'dhan lahu, kama utaridhia usinihofie mimi, kama utaridhia utamruhusu afunguliwe mlango tuingie naye pamoja. Wa illa, na kama hutoridhia, raja, ana haki ya kurudia nyuma. Allahumma salli ala Muhammadin, Mwenyezi Mungu mpe rehma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wanazoni kwenye mafunzo kama haya wanafahamisha, wanasema ma arada an yuthqila ala almudhifi biziyadati adad, hakutaka kumwekea mwenyeji wake uzito kwa kumletea idadi ya ziada, hakutaka kufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Akamwomba mwenyeji wake ruhusa, huyu jamaa katufata njiani, iwapo utaridhia ataingia, na kama hutoridhia basi hapa arudie nyuma. Sallallahu alaihi wasallam. Huyo Mtume, ndugu zanguni, tukiyafuata mafunzo ya Uislamu, Uislamu huu dini nzuri inaweza beba ulimwengu na dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila nyanja alikwenda anaogelea. Tazama haya, hakuna ujuaji shekhe wangu, anakwenda shekhe sehemu ni yeye kaarifiwa, na labda amekwisha shikamana na watu wengine watatu wanne ndani ya gari lake, amekwenda naye. Jamani, twende, nina taarifa sehemu fulani. Ah, shekhe, tutaingia na tuna kadi hapa pale, mtu wangu yule ni kijana wangu, tutaingia. Ah, shekhe, unakwenda kwenye tabia ambazo sio za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule jamaa amekuarifu wewe na wala hajakuarifu mjie na watu kwa sababu ya umaarufu wako kuwa yule mtu wangu. Jamani, huyu ndiye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu tukimfuata tabia zake, dini hii itatembea, na asiyekuwa Muislamu ataupenda Uislamu kwa matendo ya Waislamu kabla hata hawajasema, ataona hao watu wako sawasawa. Hii ni dini bila shaka ina mwongozo na kitabu ambacho kiko sawa, lakini kama tunasuasua na mambo yanaonekana dawa ngumu, na labda kumpata ameshaidilia na kuingia ndani ya Uislamu kwa masiku mengi tabu, ni kwa kuwa tabia zetu tuko mbali na kiongozi wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Uislamu sio swala tu, Uislamu sio swaumu na zile za sunna ongeza weka juu, lakini Uislamu unakwenda na yale matendo. Watu waone matendo yanasifika, matendo yako kwako yanatangaza huu ndiyo Uislamu, na ndiyo ikawa hirizi pekee ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim, we Muhammadi unazo tabia nzuri kupindukia. Hizi tabia ndio zilifanya watu wako tayari kufa kwa ajili ya Muhammad. Ni hizi tabia ndio zilifanya watu hana raha kuzianza shughuli zake kama hajamuona Muhammad. Hizi tabia ndio zile ziliwafanya kina mama As-Sumaira, mama wa Madina, kwenye vita ya Uhud, wamekwenda vitani, tayari kimetokea kile kilichotokea Uhud. Muislamu anaelewa, Mtume anarudia kutoka Uhud, mwenyewe alijeruhiwa, masahaba wako hoi tabani, timu limepunguka kwa kiasi kikubwa. Wakina mama Madina wamekaa sehemu kupokea maaskari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mlolongo yumo mama anaitwa Sumaira. Walivyokuwa wanakuja masahaba mstari wanapita kuingia Madina, wameinamisha vichwa vyao. Masahaba mmoja akiinua macho anamuona Sumaira.
Anamwambia mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baba yako amebakia Uhud, tumemzika. Sumaira anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msafara unaendelea kuingia Madina. Wanakuja mwingine anamwambia salamu alaikum, wa alaikum salam, mshukuru Mungu, baba yako tumemzika Uhud. Sumaira anasema mwenyewe alitangulia amekusha nambia hizo habari sio geni, nimeambiwa na mwingine. Anasema basi atakuwa alisahau mwingine, sio baba yako tu, na kaka yako pia tumemzika Uhud. Sumaira anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msafara unaendelea, wanakuja masahaba wanaendelea kuingia Madina. Anatolewa Sumaira salam kwa sababu amesibiwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam, babako tumemzika Uhud, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nimekwisha ambiwa. Na kaka yako tumemzika, nimekwisha pewa hizo habari. Na mume wako amebakia Uhud, tumemzika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu watatu katika familia As-Sumaira. Msafara unaendelea kuingia Madina. Anakuja mwingine anamtolea salamu, anamwambia hao. Sumaira anasema nimekwisha ambiwa, jamani, nimekwisha pewa hiyo habari. Kuna kitu kimoja mnataka kujua, aina Rasulullah, yuko wapi mtume wa Mungu? Mtume wa Mungu yuko wapi? Mnakaa mnaniambia baba, kaka, mume wako, hawa ni watu wadogo mbele yangu, yuko wapi mtume wa Mungu? As-Sumaira. Masahaba, mtume amekaribia, anasikia lugha ya Sumaira, anawaambia masahaba, kingukeni, fungueni njia. Masahaba wanafungua njia. Sumaira anamuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Sumaira anasema alhamdulillahi alladhi najja rasulahu kullu musibatin ba'daka jalal. Alhamdulillah, Mungu ashukuriwe, amemuokoa mtume wake. Kila msiba utatukumba kwenye hii dunia, kama umekuacha wewe mtume wa Mungu salama, kwetu ni kamsiba kadogo sana, wala sio msiba. Sumaira anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hawa walimshiba mtume, hawa wakafanana na mtume, na kwa tabia zao Uislamu ukapanuka. Siye tumebakia miswala na hizo swaumu na mengine machafu ambayo hajaja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu unaonekana kwa wasiokuwa Waislamu ni vitu vitu vipo, ni watu watu wasioeleweka, ni watu watu wamechoka na hawana mpango kwa kupoteza dira ya kiongozi wetu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tufanane naye Waislamu. Uislamu ni kufanana na mtume wako sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako ndani ya masaa 24. Wewe fanana na mtume sallallahu alaihi wasallam, harakati zako zote jikute hazijakosea maadili na mwenendo wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, huyo ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amemtembelea sahaba wake anaitwa Itban ibn Malik radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Mtume alivyofika kwa Itban, tayari amekaribishwa kuingia ndani, alimwambia Itban, ninataka kuswali lakini nauliza swala moja, aina tuhibbu an usalli, unataka nisimame wapi kwa kuswali? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, aina tuhibbu an usalli, ungependelea nisimame wapi kwa kuswali? Itban alimwambia swalia hapa. Mtume, njoo swalia hapa. Akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anastambit katika hadithi hiyo ndani ya sharhi yake ya Riyadhu Salihin, anasema tazama full administration kwenye mafunzo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapokea kutoka kwa Mtume. Wewe ukichukua unaona ni mambo madogo tu.
Aina tuhibbu an usalli, unataka nisalie wapi? Nyumbani kwa Itban. Sheikh Uthaymeen akasema haya ndiyo yanakwenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Umeingia ndani mwa mtu, subiri na simama, yeye akuonyeshe, shekhe wangu kaa hapa, kisha kaa. Sio ufike ndani kwa mtu tayari umejipa kiti na kukaa. Mwingine tayari na soksi za miguu amekwisha vua tayari, mwingine na remote amekwisha badili channel kwenye TV. Shekhe wangu, huu ujuaji kiasi hiki? Aina tuhibbu an usalli, unataka niswalie wapi? Nataka kuswali. Akamwambia swalia hapa. Uislamu umebeba mafunzo fika kabisa. Mtume akaswali pale. Sheikh Uthaymeen akafahamisha, umeingia ndani ya ofisi ya mtu tayari amekukaribisha mwenye ofisi. Shekhe, subiri akuonyeshe kiti wapi ukae, ndio unakaa. Haya ni mafunzo yameyachukua wengine wasiokuwa Waislamu. Sisi tuko mbali kabisa na kitabu na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya anayaeleza Sheikh Uthaymeen katika sharehe, akasema yanaibwa kutoka huko, anakuonyesha unaweza kaa hapa. Akaendelea Sheikh Uthaymeen, unaweza kaa kwenye kiti sehemu umekaa direct moja kwa moja, kuna wanyima usalama watu wa mwenye nyumba uani, wakipita watapita hapo. Kuna mahitaji wanahitajia uani, tayari kumekuwa kizingiti, hawatoingia ile toka nenda rudi, hawatoingia kwa sababu mgeni amekaa kama TV, anaona ile njia moja kwa moja. Shekhe, subiri wakwambie kaa hapa. Ni mwenye nyumba anajua aibu za nyumba yake, labda ukikaa hapo kule hutoona. Kwa hiyo wewe umekwisha jipa kiti hapo. Ni aibu mtu mzima na busara, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uje uambiwe tayari umekwisha kaa. Shekhe, samahani kidogo, ungesimama shekhe ukakaa huko. Hii ni aibu shekhe, ni aibu. Haukuwa wewe wa kuambiwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa usimame, usubiri uashiriwe wapi unakaa. Wanazuoni wakafahamisha, isitoshi kuja kwa Itban, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa wakati muwafaka kabisa, wakati fika. Hili ukilisoma ndani ya mafunzo yetu, machozi yanataka kutoka wapi huko umma wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza kupoteza ahadi za kufika kwenye vikao kwa taarifa ni sisi. Mtu anaipata kadi saa 7 kamili, yeye mwenyewe anahukumu, umeandika na ngapi? Saa 7 kamili, basi ataanza saa 8 hayo, tayari imekusha piga ramli. Huu ndio Uswahili shekhe wangu. Kadi imekuandikia saa 7 kamili, ni wewe ulikuwa useme kama ni saa 7 kamili natakiwa kule saba bado kumi niwe niko yale maeneo. Huu ndio Uislamu na huu ndio ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wa kuharibu vikao na nini, wale wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuko wapi na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Unawakuta nao wale wamefika kikaoni, hapo muda umekwenda tayari, mwingine kama kuna jamaa yake ametangulia na simu inapigwa, e bana, uko wapi? Naona sijakuona. Nakuja. Kwani watu wameshafika? Huyo mgonjwa mwingine anauliza hilo, kwani watu wameshafika? Watu wameanza kufika fika, wapo. Unaona, na labda huyu mwingine mkosa adabu anampiga kabisa shekhe na zoom pap, shekhe anakokotwa anamrushia, na shekhe kisha fika, si unamuona? Unaona, ndio uswahilini hapo unakuta matatizo. Jamani, turudie kwenye mafunzo ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mtume na hizi tabia. Hizi tabia zimewafanya watu watuchoke, watu watuone kuwa hatufai, watu watuone ni watu tumepitwa na wakati. Wakati ni watu tunaye mtume, tunayo mafunzo yako fika kabisa. Turudie kwa mtume wetu wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Unakuta kwenye vikao vyetu ndio hivyo, ni mengi maharibifu ambayo yapo tayari, ndio kikao hicho kimeanza, pamoja na kuchelewa kwake na muda umekwenda. Ndugu yangu, kama kiongozi umeitisha vikao, jua kwamba kama uliandika saa 7 kamili, kuna yule imekuja saa 7 kamili na amekwisha kadiria na kupanga 7 kamili, pamoja na vurugu zote na chakula na nini, mpaka 8 inakosa 15 tunaweza kuwa tumeondoka. Kwa hiyo 8 kamili amempa mtu mwingine taarifa, labda kwenye mambo yake yeye ya maisha yake, na mwingine 8 kamili.
Umemweka hapo, shughuli imekuja kuanza ile ile 8 kamili, tunatengeneza tunaharibu. Kwa hawa waarifiwa, kuna wale umekusha waudhi, walifika kwa wakati na wanayo mengine ya kufanya. Tumekaa tunaona ni kawaida, wakati tunakanyaga maadili mazima ya dini yetu. Halafu unakuta hiyo 8 kamili mazungumzo, ndio huyo mwenye mikrofoni anazungumza na yeye mwenyewe maskini hajitambui, anasogelewa na wahusika waandalizi wa kikao. Shekhe wangu, tungeomba ushareshe shareshe sana, urepeze kidogo, uwani huko jikoni hawajawa sawasawa. Hii ndiyo uswahilini, haya ndiyo matatizo. Urepeze kidogo, manake kama kuna aya hadithi unataka kusema, basi ongeza hata na zingine za uongo, lakini muda usogee jikoni wajiweke sawa. Shekhe, unataka kunifunza kusema uongo? Msomi kama msomi anajua ninaanza hapa kisha naingiza mada hapa, halafu ili jiseti kwenye vichwa vya wasikilizaji namalizia hapa. Wewe unamuomba ongeze mengine ambayo yako nje ya usomi, refusha kidogo, jikoni hawajawa sawa sawa. Halafu na huyo MC wa namna hiyo ndio anaonekana mtaani yuko kwenye chata, maana ndio kuarifiwa kwenye sherehe za watu kuja kuharibu vikao. Jamani, turudie kwenye Uislamu, tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Uislamu ulitembea, hawakuwa na hivyo vitabia, walikuwa wameleleka kwenye maadili na mafunzo ya Uislamu. Msome mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa kufika kwenye vikao kwa wakati. Msome Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utajikuta lugha zile za kijinga, mtu akitekeleza ile, mimi mzungu bwana, mambo yangu mzungu, ukiita saa 7, 7 bado 5, mimi niko mlangoni. We mjinga, haujaujua Uislamu. Sio mzungu, huo ndio Uislamu. Sema mimi ni mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukinita saa 7, 7 bado 5, mimi nimefika. Mfuasi wa Muhammad, wala sio mzungu. Mzungu mshenzi tu, ana mambo mengi na yeye kasoro, lakini wamechukua ya kwetu yale ya kuleta utu kwetu, wakayabeba wao, yakawapa heshima. Kwa hiyo yote hayo amekuja nayo mtume wetu wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, turudi tujiweke sawa. Huu ndiye Muhammad, ana mambo mengi katika maisha yetu, hakuna lile aloliacha. Tukishikamana na tabia zetu, heshima ya Uislamu inarudi, heshima ya Muislamu inarudi, na asiyekuwa Muislamu ataona hawa watu wanajitambua, wako sawa. Nani kakuweka hapo? Mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika allatif alkhabir qala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya Rahman ya Rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.